Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa John Yenga, natoka Marekani kwa jimbo la Iowa.
Ndio. Sawa.
Nashukuru Mungu sana kwa kuwa ameweza kuniongoza na kunilinda kufika kwenye nchi hii. Mara yangu ya kwanza nilikuwa sijui mtu yoyote, sina mawasiliano yoyote, lakini Mungu aliniwezesha nikafika kwa salama.
Oh. Oh.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nimeweza kuwa na mateso zaidi ya miaka 5. Na ilitokana kwa ajili ya nilienda kwenye waganga wa kienyeji nikachukua mahitaji ya ndugu yangu ambaye alikuwa anaugua, na kwa mwisho hatukufanikiwa, akakuwa amefariki.
Ndio.
Baada tangu siku hiyo niliweza kupatwa na mateso mpaka mgongo inakuwa na uvimbe ndani, hata na daktari kuweza wakahakikisha, hata na miguu ikaanza kuwa inapooza. Na baadaye mke wangu naye akakuja akaugua. Kwa sasa anafanya miezi 4 halali, yani analala akikaa, mkono inamuuma sana, hata mara nyingine jicho inavimba, asubuhi nyingine inavimba, mateso ikakuwa mengi sana ya mke wangu pia na mimi.
Ya mke wako pia. Na wewe. Haya.
Hata kwa sasa hawezi kufanya kazi yoyote.
Oh.
Namshukuru Mungu sababu tulikuwa tukifuata kwenye mtandao, tukafuata mahubiri yako, tukakwenda kupata pia tangazo kwamba kutakuwa mkutano Mwanza.
Ndio. Mwanza. Ndio.
Alafu nikamwona mke wangu ili niweze kuja. Baadaye tukaulizana, sasa nitakwendaje nchi ambayo sijui? Basi tukasema Mungu ataniongoza.
Maana ilikuwa hujawahi kufika Tanzania.
Sijawahi.
Oh.
Baada nikaja nikafika salama, Mungu akaendelea kunilinda.
Ndio.
Baada wakati tulikuwa hapo kwenye mkutano jana, alafu nikajisikia mwili wangu unabadilika wakati ulikuwa unatuombea.
Ndio. Oh.
Basi hivi nikaendelea kujisikia, na nilikuwa mara na mara wakati nalala usiku napitia kwenye ndoto mbaya za waliokufa, sijui mara nyingine nikipaa angani.
Ndio. Oh.
Lakini nashukuru Mungu tangu nilifika hapa sijaona tena hizo ndoto mbaya. Yaani nimejisikia furaha wakati nalala,
Kwa hiyo mgongo wako kasikia una amani, umekuwa mzima.
mgongo wangu nasikia unakuwa na amani. Pia niliwasiliana na mke wangu naye akaniambia kwamba naye maumivu ya mkono imekoma, anasikia tu ganzi kidogo kidogo, lakini maumivu imetulia.
Oh. Oh. Maumivu yamekoma huko Marekani kwa mke wako.
Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe.
Mpe Yesu makofi kabisa Bwana. Jaribu kufikiri watu wanavyokula gharama kutoka Marekani. Marekani ni mbali. Alafu gharama zote unakuja kwenye nchi ya watu. Alafu lazima uwe na passport. Lazima uingie hoteli ule, unywe, ukae. Alafu ufuate hiyo huduma. Angalia, kwa neema ya Mungu akamsaidia. Hata wewe leo Mungu atakusaidia. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 9, Paulo mtume anasema naliteswa na kufungwa kama mtenda mabaya. Unajua vitu hivi usipoelewa ni rahisi sana kuhukumu watumishi wengine, kuhukumu watu wengine na kuona wengine kama si wa kiroho, na kuona wengine kama sijui wakoje. Nataka nikwambie, Paulo mtume anaandika mwenyewe, naliteswa na kufungwa, sio na kufunguliwa, na kufungwa kama mtenda mabaya. Lakini anasema neno la Mungu alifanyaje? Soma tu hapo utaona. Anajibu anasema lakini neno la Mungu alifungwa, ndio maana lilimfungua. Sasa ukishafungwa huwezi kujifungua mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu akubariki sana Bwana Njenga kutoka Marekani. Na mateso hayo baada kumsaidia ndugu yako ambaye ulienda kwa mganga wa kienyeji, mwishoni hakuisha, kafa.
Akafa na mateso ikaniandama,
Mateso hayo yakahamia kwako. Unaona shetani anavyo revenge vibaya. Kutoka leo
hata na familia yangu yote ikanichukia na mke wangu kabisa.
wakakuchukia. Ni roho tu ile, unavaliwa na zile roho alafu zinafukuza watu wengine ili usipate msaada. Lakini kutoka sasa mke wako akikutazama kwa njia ya mitandao na wewe ulioko hapa kama ulivyoshuhudia, mateso hayo yataondoka na ndugu zako watakufuata. Jesus name. Get out. Jesus name. Asante Bwana. Sema amina. Mungu akutunze sana ndugu Jenga.